Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, yes, karibu sana, na kama kawaida hapa huwa tunakuletea updates mbalimbali hasa hasa pale zinapojitokeza. E bwana, yafuatayo ni mambo 7 yanayowaumiza wanaume katika mahusiano. Kama ulikuwa huyajui, Felix TV leo inakudondoshea listi hiyo ya mambo yanayowaumiza wanaume katika mahusiano. Kupitia Felix Darasa leo nimekuletea makala maalum hasa kwa wanawake kutokana na malalamiko ya wanawake wengi kuwapoteza waume zao. Kilio chao kikubwa ni kukimbiwa na wanaume au kuachwa. Leo anakuwa na mwanaume huyu, baada ya muda mfupi kunatokea chokochoko, mwanaume anatimka zake. Jamaa anakimbia na kwenda kuanzisha mahusiano mengine. Baada ya kukimbiwa, mwanamke hakati tamaa, anaanzisha uhusiano mwingine. Ndani ya muda mfupi tu anaambulia maumivu yale yale. Anabaki kujilaumu, hajui chanzo cha yeye kukimbiwa, matokeo yake yanamuumiza moyo. Matokeo ya hili, mwanamke anapoteza uelekeo. Kila mwanaume anayekutana naye anamkimbia. Mwisho wa siku anajikuta umri umeenda, kuolewa inakuwa ni ndoto. Anaanza kulazimisha kusaka mtoto ili angalau na yeye aitwe mama. Wanaume wengi hujikuta wakiwaacha wapenzi wao kwa sababu ya tabia fulani ambazo wakati mwingine huanza taratibu na baadaye huwa kikwazo kikubwa. Ili kuweza kuepukana na tatizo hili, ni vyema tukaangalia vitu ambavyo wanaume wamekuwa hawavipendi kutoka kwa wanawake ili kuweza kujua nini cha kufanya kuhakikisha unamweka mwanaume karibu asikuache. Namba 1, chokochoko. Maneno maneno wanaume wengi huwa hawapendi. Hawapendi mwanamke ambaye yeye kila wakati ni kuanzisha chokochoko ambazo zinazalisha ugomvi. Wanaume wengi hawapendi mabishano, hawapendi ugomvi, hivyo mwanamke anapokuwa hodari wa kuleta chokochoko huepukwa. Ni vyema basi mwanamke akachunga kauli, akawa si mtu wa kumchimba vitu ambavyo havina kichwa wala miguu, asiwe na kisirani. Kinywa chake kitawaliwe na maneno matamu yanayomtia moyo mpenzi wake, yatakayomfariji na yatakayomfanya apende kuzungumza naye. Mara nyingi mwanaume akiona mke au mpenziwe ni mtu wa kupenda chokochoko, mara nyingi humwepuka. Anajitahidi kadiri ya uwezo wake kukaa naye mbali. Ataona ni bora achelewe kurudi nyumbani, akutane na marafiki baa, wapige stori ili muda uende, na akirudi nyumbani asiwe na muda wa kuzungumza na mwenzi wake, yeye ni kula na kulala tu. Namba 2 ni kutoridhika. Wanaume wengi wanachukia kuwa na wanawake wasioridhika. Baadhi ya wanawake hata uwape nini huwa hawaridhiki. Wanawasumbua wapenzi wao kwamba hawatimiziwi mahitaji yao. Mwanaume anajitoa kumpa zawadi mpenzi wake, haridhiki tu, anaanza kuikosoa. Anasema haifanani na yeye, eti si ya hadhi yake. Akipewa fedha anasema hazitoshi. Kila siku ni malalamiko. Hampi nafasi mpenzi wake ya kufurahia uhusiano wao. Anamfanya kila anapokutana naye awaze atapigwa mizinga. Bahati mbaya sasa, kila atakachopewa haridhiki. Anatamani kikubwa zaidi. Wanaume wengi siku hizi wanaichukia tabia hiyo. Hawapendi kuwa na wanawake ambao hawaridhiki na kile kidogo walichojaliwa. Wanaume wengi wakiona hivyo huwa wanaanza kuepuka mwanamke wa sampuli hiyo. Kwake kunakuwa hakuna jema. Badala ya kumshauri mpenzi wake mbinu za kujikwamua kiuchumi, yeye ni lawama tu. Kila siku analalamika kwamba wanaume wengine wanawapa wapenzi wao mahitaji muhimu, lakini kwake hamtimizii. Mwanaume akiona kila analolifanya kwa mpenzi wake au mkewe haridhiki, hatoi shukurani, ni rahisi kupunguza mapenzi kwa mtu wake. Taratibu anaanza kujitoa na hata kuhamisha mapenzi kwa mtu mwingine ambaye atakuwa anaridhika kwa kidogo anachopewa. Ni muhimu kuridhika. Namba 3, kulinganisha. Hii nayo ni tabia isiyopendwa na wanaume wengi. Wanaume wanapenda kuishi maisha yao, wanapenda kuheshimiwa na mpenzi wao, wanapenda kumsikia mwanamke akisema hakuna mwanaume mwingine wa kufanana na wewe. Mwanaume anapenda kuhakikisha kwamba hakuna mwanaume mwingine kama yeye. Yeye ndiye mzuri au bora kuliko wanaume wengine. Hivyo mwanamke anapoanza kuonesha tabia za kumlinganisha na mwanaume mwingine inakuwa tatizo kubwa. Mwanaume anakasirika, anaona ni rahisi mwanamke wake kumtamani mtu mwingine baki kuliko yeye. Sifa anazozitoa kwa mwanaume mwingine ni nzuri, hivyo zinamvutia. Kama zinamvutia, siku yoyote anaweza kushawishika kumfuata yule anayemvutia.
Wanawake wanapaswa kuwa makini katika eneo hili. Hata kama umeona kuna kitu kizuri kimekuvutia kutoka kwa mwanaume mwingine, kama usije kumwambia mpenzi wako, baki nalo moyoni. Jipe moyo kwamba mwanaume uliye naye ndiye bora kuliko wanaume wote duniani. Namba 4, kuwa tegemezi. Wakati mwingine hata kama kuna kitu, lakini mwanamke unashauriwa kutojionyesha huna kitu. Jionyeshe kwamba una kitu hata kama huna. Wanaume wa sasa hawapendi kuwa na mwanamke ambaye kila kitu anategemea kutoka kwa mwanaume. Hata kama huna kazi, lakini ni vyema basi mwanamke akajaribu kufanya biashara ndogo ndogo ambazo zitampunguzia mwanaume wake makali ya kuombwa fedha kila wakati. Wanaume wanapenda kuwapa wapenzi wao fedha, lakini inapozidi kipimo inageuka kuwa kero. Yaani kuanzia mahitaji ya kila siku, saluni, mavazi, ada ya watoto na mengine mengi, mwanamke anamtegemea mwanaume. Yeye hataki kujishughulisha hata kidogo, anataka aletewe. Kazi yake kubwa ni kulea familia nyumbani. Mwanaume akigundua mwanamke ni tegemezi, mkiwa katika hatua za mwanzoni, ni rahisi kumkimbia mwanamke na kwenda kwa mwanamke ambaye angalau atakuwa hamtegemei kwa kila kitu. Mwanamke anayejiongeza hata kwa kutoa wazo la kuanzisha biashara ambayo itamfanya asiwe tegemezi. Namba 5, kutokuwa mwelewa. Mwanaume anampenda mwanamke mwelewa, hapendi mwanamke mbishi. Anatamani kuwa na mwanamke ambaye akimweleza kitu anajiongeza na kufanya zaidi ya pale mwanaume alipofikiri. Mwanaume anapenda mwanamke atakayeanzisha wazo la kimaendeleo na kumshirikisha mpenzi wake ili walifanye. Wanaume wanapenda wanawake wanaowaelewa. Kama mwanamke anakuwa si wa kumwelewa mpenzi wake kumsaidia, basi mara nyingi wanaume huwakimbia. Namba 6, kujigamba ama maringo. Hakuna mwanaume anayependa kutawaliwa. Wanawake wenye fedha mara nyingi wanakuwa na tabia ya kutaka kutawala wanaume. Anataka mwanaume afanye kile ambacho yeye anataka. Fedha zinamvimbisha kichwa na kuona kwamba anaweza kuwa na mamlaka ya kumwamrisha mumewe. Anataka fedha zake kama fimbo ya kumchapia mpenzi wake. Ni vigumu sana wanaume kumvumilia mwanamke wa aina hiyo, na mara nyingi wanajiepusha naye. Kwa kutumia fedha zake anaweza kupata mwanaume mwingine, lakini pia watashindwa katika swala la kumtawala. Namba 7, kuwa bize sana. Wanaume wengi hawapendi mwanamke tegemezi, lakini pia wanaume hao hao wanachukia mwanamke akiwa bize sana na kazi zake. Mwanaume hupenda kuona mwenzi wake anakuwa bize na kazi au biashara zake. Of course, hizo ni sababu 7 za mahusiano mengi kuvunjika, na tumeongelea upande wa wanaume, vitu ambavyo wanaume hawavipendi katika mahusiano ambavyo wanawake wanawafanyia. Hebu dondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na hili, utuambie imekaa vipi. Mwanadada, utuambie mpenzi wako alikuacha kwa sababu ipi, na wewe kijana utueleze ulimwacha mpenzi wako kwa sababu ipi. Lakini mwisho wa siku nikukumbushe kusubscribe katika channel yetu, uguse kengele inayojitokeza hapo mbele ili upate updates kama hizi hasa hasa pale zinapojitokeza. Lakini kama tayari umeshafanya hivyo, nikuombe please like, comment na share video zetu na marafiki ili nao wapate ma updates kama haya hasa hasa pale zinapojitokeza. Kabla sija sign out, nikukumbushe kwamba next video tutakayokuletea siku za karibuni itakuwa ikihusu mambo 7 yanayowachukiza wanawake na kuwafanya waondoke katika mahusiano, ambayo itakuwa ni inverse version ya hii video ya leo. Kwa sasa mimi na sign out. Mpaka wakati mwingine tukutane hapa hapa. Ulikuwa na mi presenter wa mapresenter.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.